Come back and thank you for staying with us. Just a week before commencement of national examinations, students have been called upon to uphold a high degree of discipline in order to avert challenges during examinations. Speaking during the prayer and farewell ceremony of candidates of Bungoma High School, Bungoma Diocese Bishop Mark Kadima said the students have been adequately prepared and they should trust what the teachers have taught them with or without any fear of failure.
Mambo ambayo ni tuko na watahiniwa 485, 485 candidates, na matarajio yetu ni ya juu. It's a good class. Ni wanafunzi wazuri, wanafunzi wenye nidhamu, wanafunzi ambao wametayarishwa vyema, tumewanoa sawa sawa, na tuna matumaini makubwa kwamba watatupatia matokeo mazuri. Tutaimarika sana kwa sababu mwaka jana tulikuwa na mean ya 7.2 na mwaka huu tunalenga mean ya 8, na darasa hili ni darasa mzuri, lina uwezo kuliko hata lile mwaka jana, na tumetayarisha vizuri, tumefanya kazi.
Academic from year to year. That you have not seen, they have done so well in rugby.
Tunajua hawa wanafunzi wameandaliwa vilivyo na tunajua watakuwa wafanye mtihani vizuri na waweze kupita na alama za juu zaidi. Najua shule hii katika eneo hili la kaunti ni mojawapo ya shule ambazo zinajulikana kwa kufanya vizuri mitihani.
My name is Mwalimu Kennedy Angulu. I'm a parent at Bungoma High School. Our kids will be sitting exams in a short while from today. We are happy that they have done well. They have been taken care of.
Now to matter sports, and remember, sports news is proudly brought to you by Daka Mamili. To participate in Daka Mamili, just say to M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill number 440 440 account.